Inakadiriwa takriban watu milioni 300 wanaishi katika jumuiya ya nchi zilizopo kusini mwa Afrika ambazo zinaunda umoja wa SADC, ambao ni umoja wa maendeleo ya kiuchumi wa nchi zilizopo kusini mwa Afrika. Nchi 16 pekee kati ya nchi ambazo zinawakilisha hao wananchi milioni 300 zimeungana kuunda umoja wa SADC. Na leo hii kwenye Makonda SADC Challenge kutokea Arusha, tuko maeneo ya Usa River na tunahitaji kufahamu ni nchi zipi katika hizo 16 kwa majina ambazo zinaunda umoja wa SADC. Hapa tumeandika herufi zinazoonyesha mwanzo wa majina yao. Yaani kwa mfano A inamaanisha nchi gani, C inamaanisha nchi gani, D inamaanisha nchi gani na kuendelea. Kwa hiyo challenge yetu kwa siku ya leo itakuwa kwamba atakayeulizwa swali yeye ataandika kirefu cha hii herufi, yani mwendelezo wa hii herufi kumaanisha au kukamilisha jina la nchi ambayo inaunda umoja wa SADC. Kutoka Arusha kwa siku ya leo, mimi ni Sakorumbas Lebabas, niko na Baraka Big Boy ambaye kwa siku ya leo yeye anakuwa sehemu ya kuwawezesha watu kuandika vizuri. Alafu tuzikamilishe nchi 16 tuwe tumemaliza zoezi letu kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba hii ni Makonda SADC Challenge mwaka 2019 kutokea. Yeye ataanza kwa kutuandikia, akipatia ndo atajitambulisha yeye ni nani na vitu kama hizo. Angalia herufi yoyote kati ya hizi ni nchi, andika yoyote ambayo unahisi kwamba unaifahamu kati ya hizi ambayo inaunda umoja wa nchi 16 za SADC. Andika ambazo unaweza kuzikamilisha hapo. Utaandika wewe. Poa, simuona brother amefanikiwa kuandika mbili kati ya 16, kaandika Angola, kaandika Tanzania. Poa, zinatosha pia na wewe wa Tanzania kukufahamu. Unaitwa nani? Tuangalie huku kwenye kamera. Eric kutoka Usa River hapo jijini Arusha. Sana, tunashukuru sana kwa kuendelea kutupunguzia idadi ya nchi hizi. Sasa zimebakia 14 katika zile 16. Brothers. Mambo vipi? Uko fresh?
Fresh.
Kuna nchi 16 zinaunda SADC. Hapa tumeona nchi mbili tayari zimeshaandikwa, ni kwa Tanzania na Angola. Hizi nyingine unahisi ni nchi gani hapo? Unaweza ukatuandikia kutupunguzia kaka zoezi kwa siku ya leo.
Ndiyo naweza.
Unaitwa nani?
Jafari kutoka Usa River.
Jafari kutoka Usa River. Hebu tisha hapo tuone. Brother ametisha kwa kuongeza. Umeandika nchi gani na nchi gani? Sio kama tunakusingizia hivi.
Indonesia, Zimbabwe, Zambia, Malawi.
Malawi. Poa, sisi tukushukuru sana. Kuna uwezekano umepatia au umekosea, lakini utatupunguzia idadi ya nchi ambazo tunazitafuta kwa siku ya leo. Mwisho kabisa tutakuambia na kukuwekea vizuri hizi nchi ni nchi gani, lakini kwa brother anakuambia kaona Zimbabwe, kaona Zambia, kaona Malawi na kaona Congo hapa. Zimebakia nchi ngapi? Zimebakia hapa tatu, hapa tano, hapa saba. Zimebakia nchi 11 ambazo tukizikamilisha kwa siku ya leo tunaweza kuwa tumekamilisha zoezi letu. Jamani, kuna mtu ambaye anaweza akatuongezea idadi ya nchi hapa? Yes brother, tuandikie na wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Francis. Francis, geuka hivi kidogo. Sasa hapa tutakuziba hivi kidogo.
Ndio.
Francis, poa, tuandikie hapa nchi ambayo kwanza unafahamu umoja?
Ndio nafahamu.
Unafahamu eh?
Ndio.
Poa, hebu tisha kwanza afu tutaendelea na mastori.
Yeah, okay.
Jitahidi tigo isionekane. Wewe umeandika nchi gani na nchi gani?
Poa. Naandika Burundi, Malawi na Moscow.
Burundi, Malawi na Moscow.
Yeah.
Burundi iko upande gani wa Tanzania? Mashariki, magharibi, kusini?
Ipo mashariki.
Ipo mashariki.
Yeah.
Okay, kama iko mashariki na hizi ni za kusini naingiaje hapo?
Itakuwa nimefanya mistake kidogo.
Na Moscow ipo upande gani?
Moscow nafikiri ipo kusini.
Ipo kusini.
Yeah.
Ipo kusini mwa Afrika au kusini mwa nchi gani?
Moscow ipo kusini mwa don't know, so yeah.
You don't know. Okay, sawa, hamna shida. Tunakushukuru kwa sababu wewe katika hii list umeendelea kutupunguzia idadi ya nchi ambazo tunaendelea kuzitafuta. Mwisho kabisa, mtazamaji wa Global TV, hatuwezi kusema kama umepatia au umekosea, lakini mwisho tutakwambia ni nchi gani ambazo zenyewe zinaunda umoja wa hizi nchi za SADC. Kwenye umoja wa SADC.
So nchi.
Sio nchi Dodoma.
So nchi.
Nchi gani sasa itakuwa?
Maana naambia asije akasema Dodoma.
Sio Dodoma. Okay.
Jamani karibuni.
Jamani, nani anahisi kuna nchi ambayo iko inaanzia na D ambayo ipo kwenye umoja wa SADC?
Ha? Dira Aisee, hilo jibu duniani, dira ya dunia. Okay. Tumeshindwa kabisa, tuondoke hapa kijiweni.
Hii democracy.
Demokrati. Nchi ya demokrati. Eh? Ila unakaribia karibia, unakaribia karibia, eh?
DRC Congo.
DRC Congo. Poa, iandike kama unahisi ni sahihi. Anaweza kuwa aliandika amekosa. Unaweza kukuta aliandika amekosa. Kama uko lil unaweza kaandika.
Leo DRC Congo.
Okay.
Lakini mbele
Jibu na kuona ukweli uko wapi. Tunaona majibu ya kwanza kutoka kwa watu ambao tumewauliza mtaani kwenye P Makonda SADC Challenge mwaka 2019 kuhusiana na nchi zinazounda umoja wa SADC ambazo ziko 16. Wamesema ya kwanza ni Angola, ya pili ni Congo, ya tatu ni DRC Congo pia, ya nne ni Burundi, ya tano ni Indonesia, ya sita ni Lebanon, ya saba ni Malawi, ya nane ni Moscow, ya tisa ni Malawi pia tena imejirudia, Malawi imeandikwa mara mbili. Lakini pia kuna Mozambique ya tisa. Ya 10 akasema Nigeria, ya 11 Sri Lanka, ya 12 Sudan, ya 13 Tanzania, 14 ni Zimbabwe na 15 ni Zambia, kwa sababu Malawi ilijirudia ndio maana kuja kupata 15, moja imemiss. Sasa tunaenda kuona majibu ambayo yako right au yako sahihi juu ya hizi nchi sasa. Nchi ya kwanza tunaambiwa ni Angola. Nchi ya pili ni Botswana, tumepata tumekosea? Hatukuitaja, si ndio? Nchi ya tatu tunaambiwa ni Komoro, si tukaandika Kongo kule, tumekosea. Nchi ya nne ni Democratic Republic of Congo, kwa hiyo umetisha kule, ipo Kongo.
Nimepata. Zawadi yangu hamna?
Okay, nchi ya tano. Okay, tuendelee. Poa, nchi ya tano ni Eswatini. Eswatini tukopo hatujaitaja wote. Si ndio? Nchi ya sita ilikopo ni Lesotho, pia hatukuitaja. Tukaandika kule Lebanoni. Lebanoni sio hata Afrika labda. Nchi ya saba ni Madagascar na nchi ya nane Madagascar tukumbuke kwamba ni kisiwa hichi. Nchi ya nane ni Malawi, nchi ya tisa ni Mauritania na yenyewe ni kisiwa, nchi ya 10 ni Mozambiki na nchi ya 11 ni Namibia. Nchi ya 12 hatukuigusa kabisa, hii hapa ambayo tuliandika Sri Lanka, inaitwa Seychelles. Seychelles yenyewe ni kisiwa pia. Na nchi ya 13 ni South Africa, 14 ni Bongo Tizil Tanzania Land, na 15 ni Zambia na 16 ni Zimbabwe. Kwa hiyo wale ambao tumeshinda tujipigie makofi kwenye zile ambazo tumeziandika, si ndio? Poa, hamna noma. Shout out kwenu, nashukuru sana hapo Usariva kwa namna ambavyo leo mnatupa ushirikiano katibu hadi kuanzia kipindi kile hadi leo hii umepigwa chini, lakini fresh. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na leo tunakopo mwisho wa P Makonda SADC Challenge kwa washikaji wa Arusha ambao wametuwezesha. Na wewe pia mwana Global TV chini unaweza uka comment kwa namna ambavyo challenge hii inakwenda, lakini nawe ukaandika kwa namna ambavyo je, hizi nchi ulikuwa unazifahamu. Kama ulikuwa unazifahamu tayari tumeshakuonyesha na kutafsiria kwa urahisi kwa namna gani ambavyo unaweza ukazifahamu nchi 16 zinazounda umoja wa SADC. Keep the date. Keep the date, yani hifadhi hiyo tarehe ya tarehe 8 mwezi, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2019 ambapo hii jumuiya ya SADC inaenda kufanya mkutano wa 36. Sio inaenda mbali sana, ni hapa hapa nchini Tanzania. Mkutano huu utafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, katika jiji pia hilo hilo la Dar es Salaam. Kutoka Global TV kwa siku ya leo, mimi naitwa Korumbas the Babas Mjeshi, sio kwa na V lakini na nyota kali ya kutazamwa na nyinyi na wewe kupitia Global TV. Haya bwana, shukrani sana, shukrani sana. Imeisha, imeisha, imeisha. Poa poa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.